Ni mwafaka uliofikiwa chini ya upatanishi wa shirikisho la waajiri nchini FKE na muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU kwenye mkutano ulioleta makubaliano ya nyongeza ya mishahara kwa asilimia 20 itakayolipwa kwa awamu mbili. Na ilipofika asubuhi ya leo, mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Airways Titus Naikuni na katibu wa chama cha wafanyikazi wa muungano wa safari za angani Jimmy Masege walizungumza kwa sauti moja.
Na ni furaha kuu ya kuwa kufikia asubuhi ya leo tulipata suluhisho ya shida zile ambayo tulikuwa nazo, na ndio tukakubaliana kuwa wafanyikazi wetu ambao walikuwa mgomo warudi kazini.
So I ask all employees to cooperate, to work hard and recover the lost time and business, because we need the airline, the workers, the management. Whatever has happened is a lesson to management, union and workers.
Kwa mujibu wa makubaliano hayo, nyongeza hiyo italipwa kwa mfumo wa malimbikizi na kwamba wafanyikazi hao angalau wanayo sababu ya kutabasamu, kwani ni malipo yatakayoshughulikia hata kipindi cha nyuma.
Nyongeza hiyo ingefaa kulipwa miaka karibu mwaka moja na nusu uliopita. Kwa hivyo kwa sasa lazima tulipe arrears. Kwa hivyo tukimaliza kuweka sahihi mambo mawili matatu, tutaanza kuhesabu pesa, alafu wafanyikazi watalipwa pesa zao.
Naikuni kadhalika alielezea KTN baadaye kwamba mbali na nyongeza ya mishahara, marupurupu kadhaa pia yameshughulikiwa ipasavyo.
House allowance, mileage allowance, sorry, transport allowance and shift allowance is going to be 10% also year on year. And then there are other smaller things which I can't remember off that we agree, because there are quite a number of things like meal allowance. We agreed on the layover, review of the layover allowance for the cabin crew.
Kadhalika, wadau katika mazungumzo hayo kwa kauli moja waliafikiana kwamba hakuna mfanyikazi hata mmoja atakayeadhibiwa kutokana na mgomo huo, na shirika la Kenya Airways halina nia ya kuendelea na kesi za mahakamani dhidi ya viongozi wa chama cha wafanyikazi hao. Ni mgomo ambao ulihitaji suluhu ya dharura, ikizingatiwa kwamba shirika hilo limekuwa likikumbana na ugumu wa kiuchumi baada ya kupata hasara ya shilingi bilioni 10.4 mwaka jana, mbali na biashara kulemazwa na kufutuliwa mbali kwa zaidi ya safari 40 za ndege katika siku tatu zilizopita. Franco Otieno, KTN Leo.